Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na komenti za watu hapa kwenye akaunti ya Instagram ya Esma huyu dada wa Diamond, baada ya Esma naye kuja bwana kuweka ujumbe wake baada ya Diamond kusema kwamba kupitia huu wimbo ambao kautoa basi amejikuta anamkumbuka sana Wema Sepetu.
Okay. Utoa madam kama madam.
Kupitia wimbo Wanaanzaje, wimbo wake mpya kabisa ambao leo ameutolea video, anasema amejikuta anakumbuka sana enzi yuko na Madam Sepetu. Anasema enzi za mahaba mazito na Madam Wema Sepetu, enzi ambazo tulikuwa tunajifungia chumbani wiki nzima na kwepa kurekodi na hata kupiga show ikitokea basi na kwepa naweka sababu za kutokuwepo. Kiukweli huu wimbo wakati nautoa sikuchukulia serious, niliutoa kama bonus tu kwa kujua mashabiki zangu wamenimisi kunisikia nikiimba hivyo. Licha ya kupokelewa na kupendwa sana ulivyotoka, for some reasons kadri muda unavyoenda nimejikuta na upenda sana, na mbaya zaidi kila naposikia unanifanya nitamani kumpenda mtu tena na kuwa kwenye mahusiano, japo ghafla akili timamu hunijiaga na kuniambia Simba, jifokasie kwenye kazi yako ya kuimba tumwaya. Sasa baada ya kusema hivyo Esma akaja akasema kwamba ila mlijua kutuweza, haijawahi kutokea kapo kama yenu eva. Kama vipi rudianeni tu hata kama mkiwa wazee.
Mrudianeni. Kwa hiyo Esma naamini kabisa kwamba wakirudiana watakuwa na upepo ule ule. Sivyo upepo umeshapungua. Na sivyo unajua kwanza kipindi kile hata mambo ya mitandao ya kijamii watu hawakuwa kama sasa hivi walivyo. 2014 hiyo, 2014, 13, 12, mle kwa baba watu kwa hata mambo ya Instagram mara mani kwa ni wachache sana. Lakini sasa hivi unaona watu ni wa moto, mitandao ni ya moto, imecharuka hatari.
Baada ya kusema hivyo akasema kwamba mnataka jamani Zari apatwe na heart attack.
Okay.
Mwingine akasema kwamba apate na heart attack kwa lipi? Zari anaishi maisha yake ya raha. Sasa kwamba ukweli utabaki tu kuwa pale pale. Mbona mmezalishwa watoto wawili hata pete ya bati hamkupata, lakini Simba hana kitu kwamba lakini Simba hana kitu alichujaga akamvalisha Wema Sepetu pete ya kutoka moyoni, hakuwa maugizi.
Kwamba Diamond kipindi hicho alikuwa hana kitu, lakini hawa kina Team Zari, Zari hajavishwa hata pete ya bati, lakini kazalishwa watoto wawili. Lakini Diamond alifikisha mpaka hatua kumvisha Wema Sepetu pete kwa kipindi hicho alikuwa hana kitu chochote.
Wewe mwanangu, wewe inaonekana wewe ungekuwa mwalimu kwa sababu unajua sana kuelewa miandiko mibaya.
Wewe sema tu maisha imesha kuzingua. Kwa hiyo maana yake anasema kwamba wanajivunia wenyewe ile kitendo cha Diamond kutoa pete yake kutoka moyoni, afu pete ya gharama, na kipindi hicho Diamond alikuwa na pesa kama alizonazo kwa sasa hivi.
Sasa kwamba skeleton zile sasa itakuwaje?
Watu wana mambo. Wanaumia, hao ni timu Zari hao. Wanaumia, yani kitendo ambacho maamuzi ya familia ambayo imeyafanya leo. Familia imefanya tukio kubwa sana ambalo wote wamesapotiana, kina Mama Dangote, kina Esma leo tunamuona. Kwa familia ile ukiona huo ni utatu mtakatifu, Diamond kashaongea, mama kashaongea na dada kamalizia. Tamsubiri Rob Jones arajeze DJ atoe na yeye tamko lake.
Huyu mwingine sawa kwamba baada ya huyu kusema kwamba skeleton zile sasa itakuwaje? Kwa sababu kwamba acha wivu, kwani wewe ndio utalala naye mwenyewe, anamuelewa, ashasema wewe ni nani upinge, pumbavu. Huyu mwingine sawa kwamba naona umeamua kuja na hii kwenye hii account. Anasema maisha yamewapiga huko, timu Zari imekuja na matusi yenu hapa. Haya, akawatukana wengine basi. Anasema unatukana watu bila sababu. Huyu mwingine anasema kwamba wewe usitupe kiwewe, sisi timu Mondi Wema, wapiga debe wa penzi la Wema na Diamond. Anasema hiyo caption tu hapo, niko emergency apartment, wakirudiana nitakuwa ICU kabisa ya Maimartha, ICU ya hospitali, kwamba sio ya Maimartha bali ni ICU ya hospitali.
Sio Maimartha. Okay, kwani caption tu ya alioandika yuko emergency.
Yuko kwenye emergency department.
Anasikilizia kwanza pale. Ila akisharudiana tu ni ICU moja kwa moja, sio akina Juma Lokole na Maimartha, bali ni ya hospitali kabisa.
Kwa sababu kwamba yani niliumia sana walivyoachana.
Kwa sababu kwamba Zari ndio anamtaka bwana, kwa sababu kwamba mnahitaji kwamba anahitaji mume wa kunioa awe serious. Mwanangu Zari hili.
Kampeni ya Hapana. Hawa mtu anayetafuta mitandaoni atakuacha tena, atakutangaza, atafuta mwingine tena. Kwa ukitaka mwanamke wa kuoa inabidi uende kwao moja kwa moja. Huyu anayejitangaza anatafuta, huyu itakuwa kwanza kaa mbali. Huyo ni zaidi ya COVID-19, huyo ni uviko kabisa.
Zari mentali mwanangu ile.
Hapana, usije kaamini. Usiamini kila kitu ambacho macho yanaona, kwa sababu unaweza ukasema kwamba nimeokoa, nimepata mdada, kumbe umejipata mwenyewe, umepatikana. Kwa hiyo ni bora ukafanya vitu ambavyo ni vizuri zaidi, maamuzi sahihi.
Huyu mwingine sasa kwamba Zari amewakata mazima mazima kweli yani. Kwamba Zari amewakata mazima mazima, sijui manake.
Amewakataa. Labda amewakataa mazima mazima.
Kwa sababu kwamba Yuda mwema kweli yani. Kwa sababu kwamba nilitaka kushangaa Yuda akose kuliprosti.
Ashinde kuongelea hili swala kabisa, kaliongelea kakake, avunge kabisa kama hajui chochote.
Kwa sababu kwamba yani haijawahi na haitokuja kutokea kapo pendwa duniani kama ya Diamond na Wema. Mfanye tu mrudiane jamani, Mungu simama mwenyewe.
Okay. Lakini ni process haijai kutokea.
Anasema duniani haijawahi kutokea kapo kama hiyo.
Ipo bana, zipo bana couples zaidi ya hiyo. Asema tu ni kwamba Diamond anaweza ukashangaa kweli akarudiana kwa sababu wakawa tu wote kama bado unajua hawa watu bado wanapendana. Wema bado ukiangalia kabisa hana labda kama anamshikaji, kwa sababu hatujui, maisha ya mtu ni siri, huwezi kujua kwamba Wema yupo single, lakini Diamond anatangaza yeye yupo single. Kwa hiyo enda ukuta hata wanachukuana mdogo mdogo. Ndio maana kipindi kile Gigy Money alionekana akiwa na Wema Sepetu, wapo kwenye ndinga. Baadaye ilikuwa ni event gani ile? Ilikuwa ni ya Irene Uwoya. Alafu baadaye tena kaja kumuona Gigi yupo anamunongoneza Mondi, watu wasema kwamba hapa inasemekana alikuwa ameagizwa na Wema Sepetu, tutamwambia Chibu hivi na hivi na hivi na hivi, tukutane sehemu fulani. Huenda mpaka sasa hivi mara moja moja wanafungiana hata masaa matatu nini, baadaye niachie niende nikafanye kazi. Huenda mambo yanaendelea chini chini.
Huyu hapa mwingine anasemaje hapa? Naona comment za watu hapa ni nyingi kweli kweli. Wacha tuwasomee hapa. Mnataka wimbo uzungumziwe tu, hamna lolote. 4.
Wasafi.
Wasafi.
Nataka nyimbo hiyo izungumziwe.
Ni technique ya biashara pia.
Na pia inawezekana ni njia kwamba hapa nifanyeje sasa ngoma. Lakini ngoma ile imeenda kwa spidi sana kwa sababu Diamond kajivunjia rekodi mwenyewe, rekodi anakaga yeye mwenyewe, lakini pia anajivunjia mwenyewe. Hii ngoma imetembea sana by the way, mwanzoni.
Kwa sababu kwamba wakirudiana naona pati yake tu, sijui mtanunua kadi kwa gharama yoyote. Kwamba wakirudiana naona pati yake tu, sijui nitanunua kadi kwa gharama yoyote. Jamani, natamani itokee hiyo bahati ya hawa watu warudiane, nitafurahi sana.
Haya, asante.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.